Kutoka hapa Mahakama Kuu ya Tanzania hapa Dar es Salaam, hatupo na mwanasheria wa mzee Magoma azungumze kwa kile ambacho kinaendelea. Tumesikia upande wa kwanza kwa maana ya Young Africans, tumemsikia mwanasheria wao Simon Patrick amezungumza, lakini sasa tunasikia upande huu wa pili wa mzee Magoma. Kiongozi, heshima yako.
Safi, mambo yanaendaje?
Salama, tukwema?
Kwema kwema.
Pole na majukumu bwana.
Ah, tunashukuru ndo kazi zetu.
Sawa. Shtaka la kwanza ilikuwa ni mahakama ya Kisutu. Mlishindwa kesi mkaambiwa mlipe fidia milioni 70, lakini mmekuja kukata rufaa kwenye mahakama kuu hapa Dar es Salaam. Lakini kwa mujibu wa mwanasheria wa Young Africans amesema kile mlichokikata rufaa kisheria hakiruhusiwi kukatiwa rufaa. Imekahaje hii na kitu gani kimewaondoa kule mpaka mkaamua kuja katika mahakama kuu?
Sisi tumekata rufaa kwa sababu tunaamini hicho ambacho tuna maamuzi yaliyotoka yanakatiwa rufaa. Na hata leo kwenye usikilizwaji ule ushauri, mzozo mkubwa ulikuwa ni kwamba je, maombi yale ya kuongezwa muda ambao mahakama ya Kisutu iliyatoa ni maamuzi ambayo yanaweza yakakatiwa rufaa au ni maamuzi ambayo hayawezi kukatiwa rufaa. Kwa kila upande unavutia kwake, kwa maana kwamba wao kwenye maelezo yao walisema kwamba upande ule ama maombi yale hayawezi kukatiwa rufaa, lakini sisi nasi tulionyesha msisitizo kwamba maombi yale yanaweza kukatiwa rufaa. Sasa tafsiri sahihi ya maamuzi hayo ni yapi? Tusubiri mahakama, wao wanaweza wakatoa maelezo au tafsiri halisi ya kwamba je, maombi hayo yanaweza yakakatiwa rufaa, kwa maana ya hayo maamuzi yanaweza kukatiwa rufaa au hayawezi kukatiwa rufaa. Kwa maana ya kwamba yeye kasema maombi hayo hayawezi kukatiwa rufaa ni mawazo yake, lakini na sisi pia tunaamini na kwa msimamo wa kisheria ulivyo na kwa yale ambayo tumeyaona na kuyatafuta na kuyasoma, tunaamini kwamba maombi hayo yanaweza kukatiwa rufaa. Kwa sasa issue iliyopo ni kusubiri mahakama itasemaje, yani kwa maana ya tafsiri halisi kwamba je, maamuzi ya kuongezewa muda yanaweza kukatiwa rufaa au hayawezi kukatiwa rufaa.
Na kilichowaleta huku kikubwa ni nini? Watu labda wanataka kufahamu.
Ni kutokuridhishwa na maamuzi ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Kwa hiyo kwa sababu hatujaridhishwa na hayo maamuzi, maana yake ni kwamba tuna haki ya kukata rufaa, na ndio maana tukawa tumekata rufaa kuja mahakama kuu, kwa sababu hiyo ni haki yetu. Kama hujaridhika na maamuzi unakata rufaa. Yes.
Kuna chochote kimeongezeka kwenye rufaa yenu ama ni kile kile?
Hamna kilichoongezeka, kwa sababu unakata rufaa kwa sababu haujaridhishwa na maamuzi na mwenendo wa mahakama ambayo ilitoa maamuzi yale ambayo unakatia rufaa. Sasa hauwezi kuongeza vitu vipya unless mahakama imekupa kibali cha kufanya hivyo, na kwa sababu sisi hatujaomba hicho kibali, mambo ni hayo hayo ambayo tunayakatia rufaa, hakuna kitu kingine kipya.
Nafasi ya kushinda kesi hii ipo kwa namna mkubwa wa namna gani ukiangalia au ukiachia na kile kilichotokea katika mahakama ya Kisutu?
Unajua kimaadili mimi sipaswi kusema kama nitashinda kesi au la, kwa sababu moja, maadili yangu hayaniruhusu, lakini mbili, ni mahakama ambayo inafanya hayo maamuzi. Kwa hiyo nikisema kwamba na nafasi ya kushinda au sina nafasi ya kushinda, maana yake nakuwa naivua mahakama kazi yake au nakuwa naingilia kwa namna moja ama nyingine katika kufanya hayo maamuzi. Sisi tunasubiria kitu ambacho tunaweka nacho ni kwamba maamuzi yatakayotoka yatakuwa ni maamuzi ya haki na maamuzi ambayo yanaakisi sheria zetu zinasemaje kuhusu taratibu nzima za rufaa na namna ya ushughulikiwaji wa haki za watu, ukizingatia kwamba kesi hii ni kesi ambayo moja, ina msisimko mkubwa kwa jamii, lakini pili inahusisha mambo ambayo yanagusa haki za watu za moja kwa moja. Kwa hiyo ni hayo tu kwenye hilo.
Shukrani.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.